Bwana Rigathi Gachagua, nilisikia ukisema jamii ya Wasomali ya North Eastern viongozi wao wanachukua mali kutoka huko, wanakuja wana invest Nairobi, wanajenga magorofa, maflats, manini. Kwangu mimi ninawaunga hawa mkono, kwa sababu Kenya hapa uwizi wa viongozi ni kitu imeanzia tangu wakati wa Kenyatta. Na sasa tofauti ya hawa Wasomali na sisi wengine wenye tunaweza kusema Wakristo, sisi viongozi yetu wakiiba wanaenda kujenga Ulaya, na hawa Wasomali wakiiba wanakuja kujenga tu Kenya yetu hii. Hata wale wenye wako Amerika wakipata pesa wanakuja kujenga Kenya. Ndio sababu mimi na support hawa Wasomali kwa sababu wanatoa mali nje wanaleta nyumbani, na nyinyi mnatoa mali nyumbani mkipeleka nje. Tuseme wakati Uhuru aliingia kwa uongozini, alianza mikakati ya kujaribu kuregesha pesa ambayo iliibwa ilipelekwa Ulaya. Kusema ukweli, tumeona viongozi wengi mataifa kama Uingereza wanapiga wa marufuku kwenda kwao, Amerika wanapiga wa marufuku kwa sababu ni waizi ya kuiba mali hapa kupeleka kwao. Kama Wasomali wanatoa sehemu moja wakileta sehemu nyingine, hiyo ni sawa. Hata miaka ile tuseme miaka ya 70 watu walianza kutoa mali, watu wengi walitoa mali yao wakisema shamba Kitale ni mzuri. Watu wengi walihamia kununua mashamba Kitale. Kutoa mali region hii kuweka region hii haina makosa. Kutoa mali Kenya kupeleka Ulaya ndiyo makosa. Naunga wa Somali mkono.